Haleluya. Mwambie mtu tena, usitishwe na vile watu wanasema. Inaweza fanana kweli, lakini sio kweli ya Mungu. Amen. Yaani kuna mambo watu wanasema na ukiangalia inafanana hivyo wanasema. Hata ungemwangalia mke wa Abrahamu Sarai, hata yeye nafikiri alikuwa ameconcide. Ndio akamchukua mjakazi akampa Ibrahimu. Lakini bado makusudio ya Mungu haikukosa kutimia. Tingiza mtu mwambie point ya tatu. Hata uwe muovu aje, kusudio la Mungu juu ya maisha yako itatimia. Yaani kwa wachungaji naweza kuwa contradictive, kwa sababu watu wanafikiria lazima uwe mzuri ndio Mungu atimize makusudio yake kwako. Elewa, hata kuokoka hukuokoka kwa sababu uko mzuri. Biblia inasema wakati bado sisi wenye dhambi, wakati sisi bado wenye dhambi, alitupenda na akatukufia. Hatukubadilika ndio akabadilisha mawazo. Bwana asifiwe. Paulo ule alikuwa anashika watu anaua, amefanyika mhubiri mkubwa. Nafikiri Mungu angekuwa Mkamba, Paulo angeokoka. Mungu angekuwa Mkenya, Paulo angeokoka. Mungu angekuwa Mwafrika, Paulo angeokoka. Kwa sababu si mtu anafaa kunyongwa? Anafaa kuokoka kweli? Anafaa kuingia kwa kanisa huyo mtu? Wewe ukiwa pastor unamkubali kwa kanisa yako? CPA na security wanamuinua mbio. Haleluya. Kama wamuinua wanakuambia mkimwona mniambie tukimbie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuko pamoja. Lakini Paul aliyekuwa gaidi sugu, bado Yesu alimtembelea. Kwa hivyo point ya nne, Mungu akutembelei maana wewe ni mzuri. Wale mnakuwa wazuri ndio Mungu atembelee, badilika tu. Mungu anakutembelea kwa sababu anakupenda. Hallelujah. God does not encounter men because they pray and fast. Kuna watu wameomba na wakafunga sana. And I have never had an encounter. I am a great in prayer and fasting. Mimi ni mkubwa kwa kufunga na kuomba. Lakini Mungu anawatembelea watu kwa sababu anawapenda. Ndio unasikiza story, unasikia Msomalia mmoja ama Mwarabu mmoja sugu ameabudu hala miaka 50, ametembelewa na Yesu. Na wewe hapa Kithimani hujatembelewa. Unahitaji kutembelewa ya nini? Tushatembelewa kitambo wakati ulipokea Injili. Hujanipata. The state defines encounter. Unajua kwa nini Mungu alikusudia Jona atoke kwa tumbo ya samaki ndio ahubiri Nineva? Bwana sifiwe. Sababu moja ni kwa sababu mji wa Nineva walikuwa wanamwabudu samaki mtu. Nchi ya Nineva mungu wao alikuwa samaki mwanaume. Upande wa juu ni mwanaume, upande wa chini ni samaki. Na Jona alikuwa mtu anayefaa kwa ile kazi, kwa sababu Mungu angetuma wale tuko hapa tungeamuka kesho tukienda. Kwa hivyo ungetupwa kwa maji, aungemezwa na samaki, na ungetokea hapo kwa miguu, basi watu wa Nineva wangekubaliana wewe. Lakini wakati Jona ametapikwa kwa ufuo na samaki, wafua samaki wakaona samaki amemtapika mtu. Tena ule mtu anahubiri Injili, walikusujudu, na ndipo alipewa nafasi ya haraka apelekwe kwa mfalme, amuone mfalme, kwa sababu ako na habari ya dharura. Na ndipo ikamfanya mfalme mwenyewe asujudu na atangaze, sio sherehe, sio holiday. Maana serikali inatangazanga holiday. Hata wakienda kuomba pale nini, Safari Park watangazangi. Tunaonanga tu watangazangi wakituonyesha wakikunywa chai na mandazi na samosa. Mfalme akatangaza siku 3 za kufunga na kuomba.
Haleluya. Nataka kutangazia mtu nikwambia kwamba Yesu anakupenda. Na no matter your state, kama Mungu ako na makusudio na wewe, atakutumia. Haleluya. Kama Mungu alikuahidi kitu atakupa. Hata ukifanyika gaidi sugu. Maana maandiko yanasema ahadi zake ni ndio na amina. Tena maandiko yanasema wanadamu wote wawe waongo. Tingiza mtu mwambie kama kuna ahadi ya Mungu kwa maisha yako atatimiza. Maana yeye ni mwaminifu. Hata muda ukikawia atatimiza. Ndipo alimpa Abrahamu mtoto akiwa wa miaka 100 kwa sababu alimwahidi. Amen. Salimia mtu mwambie mara nyingi tunakosania na Mungu kwa time. Kwa sababu sisi tunatembea na chronology. Tunatembea na saa ya mkono. Naye Mungu anatembea na Kairos. Mungu anatembea na the appointed time ambayo yeye ndiye ameappoint. Aketi chini na kamiti. Nilikuwa namwambia mtu leo, tofauti ya miungu wote na sisi ambao pia ni miungu, maana maandiko yanasema you are gods. Tofauti ni moja tu. Mungu ni the Almighty God. Bwana asifiwe. Mungu ni the Almighty God. Hizo zingine nao wengine wanajitanga tu God. Haleluya. Na anaketi katika kiti chake cha enzi. Na maandiko nasema aliita mwanzo, aliita mwisho pale mwanzoni. Kwa hivyo mambo yote atatimiza kwa sababu ya saa yafanya kabla wakati. Nashukuru Mungu sababu ya leo tumekuja kwa ibada ya kutiwa mafuta ya mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, ambaye anachunga ile kanisa. Na mara nyingi mimi sijichukui kama mtoto wake na sio kukana mzazi. Bwana asifiwe. Wakati mmoja 2005 nikiomba, Mungu aliniongelesha na akaniambia niende kwa wazazi wangu na wanipeane. 2005 nikiomba penye nimetoka mission school. Na ilikuwa ni jambo ngumu sana kwa sababu hata kueleza watu washike ni ngumu. So ikafika 2006, 2007 ile jambo Bwana ameniongelesha, lakini sijawahi pata maneno mazuri ya kueleza mtu, kwa sababu sasa utaeleza mtu aje hivyo? Wewe sio mwanamke ati umeolewa, mwanamke ndiye anapeana. Lakini mwaka wa 2008 Mungu akaongelesha my late father, akamwambia Mungu aliniambia ukuje tukupeane kwake ukamtumikie. Basi tukaanza kupanga. Nafikiri mwaka wa 2009 hao wazazi wangu walinipeana. Bwana asifiwe. Mimi niko free kutumikia Mungu. Haleluya. That's why mimi sijihesabu mtoto sana wake, hata kama mimi ni mtoto wake, na mahali ambapo kunafaa kufanya mtoto na make sure naaminika kwa Mungu kuliko kwa wanadamu, kwa sababu maandiko nasema Mungu vile amekuweka hivyo ndio ana place demands kwa maisha yako, na maisha inatembea katika sequence. Number one, kuna the universal laws, na law moja ni ya exchange, law ingine ni ya honor. Yani hizo law mtu asipo coincide ama asipo align maisha yake, kuna vitu haiwezi ika-align. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo katika honor, Biblia inasema honor your father and your mother that may be well. Kwa hivyo if you struck, kama unang'ang'ana kwa maisha, maisha yako haiko well, kuna watu wawili unafaa utembelee. Bwana asifiwe. Usiende Nigeria, usiende South Africa, yuko ni kuharibu pesa. Maisha yako kama sio mazuri. Hizi story nyingi ni za abunwasi na a lot of fanatics, lakini kulingana the law of scriptures ni watu wawili tu, wazazi wako wa kiroho na mzazi wako wa mwili, those two people. If they are okay with you, hata rais wa nchi hii akuinukie, hawezi akafanikiwa, kwa sababu you have agreed with a law inaitwa universal law, na katika hiyo law una synchronize na principle ya honor.
Changamoto ya honor ni kwa mtu aliye na akili ndogo. Inampa changamoto kwa sababu honor inakaanga kama ni worship if you think much about it. Kwa hivyo unaweza sema ni idolization, kama hiyo ni kizungu, right? Yaani ni kumfanya mtu awe sanamu kwako, lakini when you are mature, yani ukikomaa, unauelewe honor, unamuhenzi ule mtu kwa sababu Mungu hapa duniani anafanya kazi kupitia human agency. Wale mlikuhubiriwa mkaokoka, amukupata Yesu ameweka crusade na malaika. Hapana, ulipata mtu ambaye Mungu ameita, anafanya kazi ndani yake. Hata Mungu alipotaka kuja kuiokoa dunia akiwa the Almighty God, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ameliweka neno lake, because of his word, which is a constitution that governs him. Angekuja atokee Yerusalemu asubuhi ama saa 4 aanguke kwa soko watu wakiona? Hapana. Mungu alisynchronize na akabao kwa sheria zile yeye ameinstall hapa duniani. Akasema for legitimacy. Elewa, sina muda. Hii kitu yoyote is not legal is prohibited to have. Kwa mfano, haufai uwe na bangi kwa mfuko hapa. Serikali akikushika na kunyanyua bila kukuomba ruhusa ya kukunyanyua. Kwa sababu katika mata ya legalism ama kisheria, uko in a possession with a narcotic. Now, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu chochote kinafaa kiwe hapa, kinafaa ki-align na the law of God. Na ndio unaona wakati Daudi alipotoka kwa kuanguka, baada ya Daudi kubackslide, mambo mengi ya Daudi ambayo ameyasema baada ya kubackslide utayapata kuanzia pale Zaburi 111 pale, na ukimfuatilia utaona kuna neno moja analitaja sana. Daudi anasema your law, your statutes, your commandment. Unaelewa? Yaani Daudi atakaa akirudia your law, your statute, your commandment. Na hata kule nyuma ni vile alizielewa sheria, lakini alianza kubehave katika state ya ule tunasema kwa kimombo the fallen man. Mtu yeyote ambaye ni fallen from the grace and ordinance ana behave in a defilement mode. Mtu yoyote amefall from the ordinance of God ana behave in a defilement mode. Kwa hivyo ana behave in unclean dimensions. I don't have time to explain that, but let me try to, for those with sharp antennas, may the Holy Ghost help you. If kama utaweza kunipata. Ukisoma Biblia inasema kuna unclean animals. Sasa zilitoka wapi? How can Holy God make unclean animals? Hazikuwa unclean in the beginning. Zilifanyika unclean when the man fell. Ndio maandiko nasema the world it is eagerly waiting for the manifestation of the sons of God. Kwa hivyo dunia inangojea kwa hamu kuu kuonyeshwa kwa wana wa Mungu. Na wakati wana wa Mungu atakapotimia kuonyeshwa, basi ndio itaanza kutimia Isaya 11. Isaya 11 inasema ya kwamba simba atakula nyasi. Kwa hivyo simba kula nyama ni hali ya fallen nature. Bwana asifiwe. Unajua hata mwanadamu hakuwa anaumbwa kula nyama. Nicho mtembozela nene. Na zile ziko kwa lion zilimea wakati Adam and Eve walisin.
Because hata miti haikuwa na miba, ilimea wakati huyo, because the priesthood under the sun and fallen, there was no regulator. Hakukuwa na regulator. Kwa hivyo mahali popote crime ina happen, hakuna presence ya law enforcers. Mahali popote utaona crime inatendeka, hakuna mwanasheria yoyote kama polisi wa kuenforce. Kama polisi akiwa, utaona ya kwamba watu wana behave. Kwa hivyo wakati Adam alifall from grace, alikuwa anafaa aenforce the agenda of God kupitia priesthood. Ndio now the world ikafall from the glory of God. Ndio maandiko yanasema ya kwamba wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa najaribu kuonyesha mambo ya sheria, ndio nikuleta kwa mafuta, alafu tumwagie mtumishi wa Mungu mafuta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo Mungu mwenyewe aliingia akakubaliana na sheria. Kwa hivyo mwokovu yoyote, the reason behind the struggling of Christians ni lack of aligning with the kingdom laws. Mateso iliyo na Wakristo, umaskini, masaibu haina mbele wala mwisho, ni kwa sababu wao wajakumbaliana na sheria za ufalme. Maana maandiko inasema wale waliomwamini aliwafanya kuwa wana, John 1:12. Ulifanyika mwana tena wapi? Ulifanyika mwana wa ufalme. Kwa hivyo kwa ufalme we are citizens. Na ndipo Yesu alipofundisha mitume kuomba, aliwaambia katika the dimension of prayer, muombe hivi: your kingdom come, ufalme wako na uje. Kwa hivyo mkuwezi ukakuwa ndani ya ufalme na haujashika sheria. Mtu akishika sheria, maisha yake inaingia kwa hiyo sheria inamsababisha anafanikiwa. Sababu ya Mungu kuweka sheria ni kuhakikisha watu wake wamefanikiwa. The purpose and the reason of God putting laws is so that his people will be guaranteed success. And if watu wasiposhika sheria, hapo ndipo watu wengi wamefall kutoka kwa citizenship. Kumbuka wale four lepers walikuwa real citizens wa Israel, lakini walitupwa nje ya kambi kwa sababu ile manifestation ilionekana kwao ni ya mtu ako defiled. Unaelewa? Kwa hivyo Yesu akaja akatii sheria. Sheria zile Yesu alitii, number 1, alizaliwa na mama. Yesu akiwa Mungu azaliwa na mama. Mungu kaingia kwa utumbo ya mama, akakaa hapo miezi 9, akazaliwa kwa kawaida kama mtu wa kawaida. Alipozaliwa kugrow na one week. Sheria. Akagrow 30 years. That is why I tell you, naambianga watu, mtu kabla hajafikisha miaka 30, kuna mambo ya ministry hauwezi ukaelewa hata ukikaa na Roho Mtakatifu asubuhi na jioni. Shida sio Roho Mtakatifu. Shida ni ya kwamba akili yako haijamachua kulingana na sheria za chronology ya time. Kwa sababu kwa sheria za saikolojia akili ya mtu inabadilika kila baada ya kila miaka 10. Akili ya mtu inabadilika baada ya miaka 10. That's why mtu akifikisha miaka 60, 65, akielekea 70, anaacha kufurahia watoto, anafurahia wajukuu. Unashangaa, mbona unafurahia wajukuu sio sisi watoto? Ni miaka na akili imebadilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio Yesu alipofika miaka 30 akaanza huduma. Yesu alifanya miujiza mingi akiwa mdogo, lakini kwa sababu kuna mambo hakuwa ameyatimiza, haingenakiliwa. Kwa hivyo haiwezi ikatumika kama mifano ya kiinjili. Kama wewe ni msomaji wa Biblia na research, aenda ufanye research yako. Bwana asifiwe. Haya. Namba 1, Yesu angehusika kwa ministry kama hajabatizwa. Yaani Mungu angeingia kwa ministry kabla hajaenda kwa Yohana Mbatizaji. Na ndipo Yesu alipofika kwa Yohana, Yohana alileta mabishi. Akamwambia, katikati ya mimi na wewe, tingiza mtu kama amelala, mwambie amka. Wachache tu najua ni vile walilala kazi, walilala shughuli, walilala saa 8. Kwa hivyo tunawasaidia tu. Amen. Kwa hivyo tuseme ni watu ambao wanalala kanisani, hapana. Ni watu wazuri lakini kazi imewalemea jana. Kwa hivyo tunawasaidia. Haleluya. Na labda wengine ulala mahali umelala hivi. Amen. Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. So John anamwambia Yesu, kubali unibatize, na anamwambia kwamba kwa kizungu naipenda sana. Biblia inasema suffer it to be so for now. Yaani kubali haya mateso kwa muda. Kwa sababu it is, unajua, yani honor, wakati nilikuwa naomba kuhusu honor, nilikuwa napitia changamoto, napitia mateso kwa sababu ya honor, kuhonor watu. Yani hiyo honor ilinifanya nipitie mateso. Bwana asifiwe. Yani honoring somebody ilifanya mimi nipitie mateso. Ni kwa mfano, Bwana asifiwe. Maana watu wengi mwelewi honor. Watu wengi, waokovu wengi wana honor. Hata wachungaji wako hapa mwaheshimu watu wengi. Hapana. There's no genuine honor. If kanisa, niseme hili kwa wachungaji, kanisa liwezi likakuwa zaidi ya kiwango wale watu unaserve wanakuhonor. The church cannot grow above the level of honor of members to their pastor. It can never grow. It can never. Na kama ita grow kwa muda, kwa hiyo ministry kuta develop an era na rebellion. Kwa hiyo ministry kuta develop automatically. Kwa ministry ya Yesu hakuna single day there was a rebellion. Hakuna. Because ile ilifanyika ni betrayal. And it was on a purpose.